Baba yetu na Mungu wetu mtakatifu, Mungu uketie mahali pa juu palipoinuliwa kwenye kiti chako cha rehema na Baba utukufu, tunakushukuru kwa jinsi ambavyo umeweza kutufadhili usiku mzima tulivyokuwa tumepumzika. Kwa neema yako umetuatamia kwa namna ya kipekee sana na kutupa nafasi usiku wa leo, kutupa neema ya mapumziko, na hatimaye asubuhi hii umetupa neema nyingine kuamka tena tukiwa salama. Baba yangu, ninakushukuru. Rehema na neema zina wewe tangu zamani na hata milele. Na hivyo tunanyenyekea mikononi mwako tukiomba damu yako mwana kondoo Yesu Kristo ituatamie siku nzuri ya Jumatatu ya leo na wiki hii nzima, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Baba yangu ninaomba ukatulinde, Baba yangu ninaomba ukatuatamie, Baba yangu ninaomba ukatujalie neema ya kuingia na kutoka katika mapenzi yako. Baba yangu ninaomba ukatufadhili, Baba yangu ninaomba ukatusemeshe neno lako la kinabii katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na karibu Roho Mtakatifu sasa ukaseme nasi kwa kadiri ya neema yako ambayo inatenda kazi katika maisha yetu. Karibu Roho Mtakatifu, tuko tayari watoto wako kusikia katika jina la Yesu. Amen. Mpendwa mwana wa Mungu, naomba nitumie nafasi hii kumshukuru Mungu ambaye ametujalia neema ya kuwa hivi tulivyo. Na Jumatatu ya leo ninataka nizungumze huduma tano za uongozi kwenye kanisa, sawa sawa na neno la Mungu katika Efeso sura ile ya 4 mstari wa 9 mpaka wa 11 mpaka wa 16, nasema basi neno hilo alipaa maana yake ni nini, kama sio kusema kwamba yeye naye alishuka mpaka pande zilizo chini ya nchi? Na aliyeshuka ndiye yeye aliyepaa juu sana kupita mbingu zote, ili avijaze vitu vyote. Naye akitoa wengine kuwa mitume, na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na walimu, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe, hata na sisi sote tutakapofikia umoja wa imani na kumfahamu sana mwana wa Mungu, hata kuwa mtu mkamilifu, hata kufikia cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo, ili tusiwe tena watoto wachanga tukitupwa huku na huku na kuchukuliwa na kila upepo wa mafundisho, kwa hila ya watu, kwa ujanja, tukizifuata njia za udanganyifu. Lakini tuishike kweli katika upendo na katika kukua, hata tumfikie yeye katika yote, yeye kichwa Kristo, katika yeye mwili wote ulikiungamanishwa na kushikamanishwa kwa msaada wa kila kiungo, kwa kadiri ya utendaji wa kila sehemu moja moja, huukuza mwili upate kujijenga wenyewe katika upendo. Mpendwa mwana wa Mungu, nataka nizungumze kwa habari ya huduma tano za kiuongozi kwenye kanisa. Neno la Mungu linasema wazi, Bwana Yesu aliachilia karama za rohoni, na Mungu ameachilia karama zake kwa upendo kabisa. Na katika karama hizi ninataka nizungumze sasa huduma tano za kiuongozi ambazo tunaweza tukaziona katika kanisa. Tunaziona huduma hizi: mitume, manabii, walimu, wainjilisti pamoja na wachungaji. Kwa hiyo ninatamani tuanzie hapo tuweze kuelewa kwamba Mungu ni Mungu ambaye ameachilia karama. Kitu cha kwanza ambacho ningependa sana ukielewe wewe mtoto wa Mungu uliokoka, nataka uelewe kwamba ni muhimu sana ukatafuta kujua Huduma yako au karama yako ya rohoni ya msingi ni ipi? Hii inaweza ikawa ni jambo la msaada sana kwenye maisha yako kumtumikia Mungu. Tuna orodha ya karama mbalimbali za rohoni katika huduma. Orodha hii peke yake tu haiwezi kukusaidia ndugu yangu kama hutaweza kujibidisha kumtafuta Mungu. Karama zinatofautiana. Kuna karama mbalimbali katika mwili wa Kristo, kwa zinatofautiana kutoka mtu mmoja kwenda mtu mwingine. Na ukitaka kuelewa karama na huduma zingine zinaonekana kwenye Wakorintho wa kwanza sura 12, lakini pia katika kitabu cha Warumi. Kama hutakuwa na ufahamu wa kutosha kuhusu habari ya karama za rohoni na namna kuzitafuta, wewe wajua namba yangu. Nafikiri mwishoni nitahitaja tena ili tuweze kushirikiana. Orodha ambayo ipo katika kitabu hiki cha Waefeso ni moja ya orodha ambayo si orodha inayoonyesha positions, nafasi, lakini inaonyesha karama. Tunapaswa kukumbuka kwamba karama hizi huwa zinatolewa na Roho wake Mtakatifu. Sio jambo la mtu tu kujiamulia. Roho Mtakatifu huwa anagawa karama kwa jinsi aonavyo yeye. Hili ni jambo la muhimu sana kulijua. Na kwa sababu Roho Mtakatifu huwa anagawa karama hizi kwa jinsi atakavyo yeye, ni muhimu sisi tukawa na juhudi katika kumtafuta Mungu. Na Biblia inasema tutake sana karama za rohoni, na wakati mwingine inaenda mbali hata kuzungumza baadhi ya karama ambazo anasema kama kanisa zinapaswa kuwa za msingi sana katika kuwa nazo. Na kusudi la msingi la Bwana Yesu kuachilia huduma hizi tano za uongozi pamoja na karama ni kwa sababu ya kusudi la kutujenga kanisa ili tuweze kukaa katika huduma. Lazima tukumbuke kwamba kusudi la huduma hizi tano za kiongozi zimetolewa kwa ajili ya kutujenga. Hizi ni karama kwa ajili ya kutujenga, hizi ni huduma kwa ajili ya kutujenga ili tuweze kuifanya kazi ya Mungu vizuri. Kama Mungu amekupa wewe huduma ya kichungaji, kama amekupa huduma ya kitume, amekupa kwa kusudi maalum. Anapokupa huduma ya kichungaji, anakuhitaji wewe ukawajenge watu na kuwafundisha wengine pia waweze kuwa na hiyo karama. Anapokupa huduma ya kiongozi ya kitume, anataka na wewe ukainue mitume wengine zaidi. Anapokupa wewe huduma ya kinabii, anataka na wewe ukainue manabii wengine zaidi. Tafuta watu wengine wa kuweza kuwafundisha. Kwa hiyo unaweza ukaangalia namna hivyo, namna kutembea na ukaweza kufundisha watu wengine. Tunatakiwa kuwafundisha watu na wenyewe wakawafundishe na watu wengine. Kwa hiyo kile ambacho Mungu amekupa ukirithisha kwa mtu mwingine, tukazidi kukua na kukua na kuzaliana. Tusimame kama watoto wa Mungu. Huduma hizi tano za kihuduma, huduma hizi za kiutumishi ni huduma gani? Huduma ya kwanza ni huduma ya kitume. Tunasoma hapa anasema alitoa wengine kuwa mitume. Mitume wanatajwa kama listi ya kwanza kabisa. Mitume ni orodha ya kwanza kabisa kutaja katika hizi huduma tano za kiongozi. Ni muhimu sana tukaelewa kwamba kutengeneza wafuasi wa Kristo huwa ni jambo ambalo huwa linafanyika kwenye mazingira mapya. Ni mara kadhaa inafanyika kwenye mazingira mapya. Kama huna hii karama, kama huna hii huduma, huwezi ukaenda kuanzisha huduma mahali. Huwezi ukaenda kuanzisha huduma. Kuanzisha huduma ni gharama sana. Kuanzisha huduma kuna changamoto sana. Unahitaji huduma hii ikusaidie kutafuta watu katika mazingira yale. Unahitaji huduma hii ili uwe na maono ya kutengeneza timu ya kutembea nayo. Mitume huwa wanasimamia huduma, uanzishaji wa huduma Kutengeneza jambo kutoka kwenye ground kabisa. Na mitume kama hawa unaweza ukaona wakati mwingine wanaongezewa karama zingine zikiambatana na huduma ya kiongozi ili waweze kufanya kazi vizuri. Watu ambao wanafanya kazi katika eneo la kitume wanahitaji sana cooperate katika mambo mengi kwa ajili ya kulitengeneza kanisa kutoka kwenye misingi. Sio kazi rahisi sana ndugu, kutengeneza kanisa kutoka from the scratch. Usifikiri ni jambo rahisi, sio jambo rahisi. Ni jambo gumu ambalo linahitaji dedication, ni jambo gumu ambalo linahitaji kupitishwa kwenye moto kwa namna isiyo kwa kawaida, na ukija kusimama hapo unaondoka na mazao makubwa. Mathayo 28 mstari wa 18 mpaka ule wa 20. Mathayo sura 28 mstari wa 18 mpaka ule wa 20. Biblia inasema Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani, basi nendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyoamuru ninyi, na tazama mimi niko pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Kufanya kazi hii sio jambo rahisi, sio kitu chepesi. Ni kazi ngumu, ni kazi ya kimishonari, unahitaji karama ya kimishonari kabisa kuweza kufanya kazi katika mazingira kama haya. Lakini huduma ya pili ya kiongozi inaitwa huduma ya unabii. Sio jambo ambalo tunahitaji sana kulichanganya na manabii wa Agano la Kale, lakini katika Agano Jipya hasa hasa kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume na kwa baadhi ya nyaraka za Agano Jipya tunaona kwamba huduma ya kinabii ni huduma ambayo inatenda kazi hata leo. Roho Mtakatifu alivyowashukia watu kwenye siku ile ya Pentekoste, karama za rohoni ziliachiliwa juu ya kanisa, mpaka leo zinaendelea kuachiliwa juu ya kanisa. Na Mtume Petro alivyosimama kuhubiri, alinukuu maneno kutoka kwa mtumishi wa Mungu Nabii Yoeli. Ukisoma Matendo ya Mitume 2 mstari wa 17 mpaka 18, ananukuu anasema, katika siku za mwisho Bwana asema atamwaga Roho wake Mtakatifu kwa watu wote, na watoto wenu na mabinti zenu watatabiri, vijana wenu wa kiume wataona maono, na wazee wenu wataota ndoto. Na anasema kwa watumishi wenu wa kike na wa kiume nitamwaga Roho wangu katika siku hizo, nao watatabiri. Kutoa unabii, kutabiri ni huduma ya kiagano jipya pia. Na Petro anajaribu kuambia wale watu kunukuu maneno haya kwamba leo maneno haya yametimizwa juu yenu, maneno haya yamekuwa fulfilled kwenu. Hii ni karama ya kinabii imeachiliwa, na karama hii ya kinabii inatenda kazi mpaka leo. Mpendwa mwana wa Mungu, karama hii inatenda kazi. Ninafahamu namna ambavyo imeleta shida kwenye nyakati mbalimbali kwenye maisha yetu ya wokovu, lakini haipaswi kutokueleweka vizuri. Tunapaswa kuielewa na kujifunza namna ambavyo inaoperate, namna ambavyo inatenda kazi, namna ambavyo inaweza ikatujenga, inaweza ikawajenga kanisa, namna ambavyo inaweza ikaleta uhai katikati ya kanisa. Huduma ya tatu ya uongozi inaitwa huduma ya uinjilisti. Hii ni moja ya huduma muhimu sana ambayo tunaweza tukaitumia katika nyakati zetu hizi kwa ajili ya kuhubiri Injili, kuwaleta watu kwa Kristo waweze kuokolewa. Uinjilisti ni jambo ambalo tunahitaji sana lihuishe katika Agano Jipya, hasa katika nyakati zetu hizi za siku za mwisho. Tunahitaji. Hakuna mtu ambaye anaweza akasema kwamba hana karama ya uinjilisti. Hapana. Bwana Yesu alivyokuwa anatoa amri wakati anamaliza kazi yake alisema, enendeni ulimwenguni mote. Alitoa amri kwa ajili ya watu wote. Watu wote tulipewa amri hii, tunapaswa kuitimiza. Tunapaswa kutoka kwenda kuambia watu wengine habari njema za ufalme wa mbinguni. Sio jambo ambalo linahitaji kuwa na karama maalum. Sote tunapaswa kutoka, na mimi nikutie moyo tu kwamba Mungu anapokupa karama hii, hebu itumie vizuri kwa ajili ya kuwaleta watu kwa Kristo. Lakini huduma nyingine ni huduma ya kichungaji. Inawezekana hii ikawa ni huduma ambayo inajulikana sana, kwa sababu inawezekana kwenye nyakati zetu hizi, hasa kwenye mazingira yetu, tuna wachungaji wengi sana ambao wanasimamia huduma, Lakini tunapozungumza kwa habari huduma ya kichungaji, hii ni huduma ya kuwapenda watu, ya kuwajali, ya kuwachunga, ya kuwalisha. Hawa watu wako interested katika kundi kulishwa na Mungu kupitia watu ambao wameachiliwa karama na huduma ya kichungaji. Wachungaji wanafanya watu waweze kupenda mazingira yao, kuona kama tuko salama. Tunapaswa na hili Mungu anaweza kuliachilia ndani ya kanisa kwa watu wenye vyeo tofauti tofauti kabisa. Anaweza kiachilia juu ya watu wenye vyeo tofauti tofauti. Lakini huduma nyingine ya tano ni huduma ya ualimu. Walimu hufundisha, wanawasilisha vizuri kila ambacho Mungu ameweka ndani yao ili watu waweze kuelewa. Hii ni moja ya huduma muhimu sana katika mwili wa Kristo katika nyakati zetu hizi. Unapokuwa na harakati maalum katika huduma, unahitaji sana huduma hii ya uongozi, ya ualimu. Walimu watafundisha hata kama kitu kitakuwa ni kidogo. Walimu watafundisha. Walimu huwa wanafundisha, haijalishi kitu ni kidogo, haijalishi nafasi ni ndogo, lakini walimu watafundisha. Na walimu wanapofundisha kwenye makundi, unaweza ukaona neema ya kanisa kujengwa, unaweza ukaona neema ya kanisa kuinuka, neema ya kanisa kujua, neema ya kanisa kuendelea kupiga hatua katika kanisa la Kristo. Sifahamu wewe una huduma gani ya kiongozi, una karama gani ya kiongozi katika maisha yako. Mwishoni kabisa mimi nitaenda kuomba kwa ajili ya mtu mmoja ambaye anatamani kupokea huduma mojawapo ya kiongozi kati ya hizi ambazo nimezitaja, ili akaweze kujua namna ya kupiga hatua. Tunaweza tukaangalia namna ambavyo Roho Mtakatifu anaweza akatusaidia kupiga hatua kwa habari ya karama na huduma hizi za kiongozi kwenye kanisa. Kanisa la Kristo la leo tunahitaji sana hizi huduma tano za kiuongozi. Ninafahamu changamoto ambayo tunaipitia kwenye nyakati zetu za siku za mwisho. Inawezekana kwenye organization structure ya makanisa yetu, kwenye miundo yetu ya kiutumishi ya makanisa yetu, unaweza ukakuta kwamba kuna baadhi ya nafasi hazimo kwenye organization structure ya makanisa yetu. Kwa hiyo unaweza usione huduma ya utume, ya unabii, lakini unaweza ukaziona baadhi ya huduma chache, hasa huduma ya ualimu na uinjilisti. Inawezekana zikawa ni huduma chache sana ambazo zinajulikana sana kwenye mwili wa Kristo katika nyakati zetu hizi ukilinganisha na nyakati za zamani. Lakini tunapozungumza kwa habari ya huduma hizi, ni huduma ambazo zipo. Unaweza ukawa ni mchungaji, lakini hapo hapo Mungu akakupa neema ya kuwa nabii. Kuna namna ambavyo Roho Mtakatifu anaachilia chemistry ya kipekee ya kutenda kazi katika huduma, na hivyo kutusaidia sisi tuweze kupiga hatua katika maisha yetu ya kumtumikia Mungu. Kwa hiyo hebu Mungu wetu aweze kutusaidia namna ambavyo tunaweza tukafanya kazi ya Mungu na kumwomba Mungu kwa bidii kabisa na kwa juhudi, kwamba Mungu akaachilie karama hizi, Mungu akaachilie huduma hizi za kiongozi, ili kanisa la Kristo likaendelee kujengwa, kanisa la Kristo likaendelee kuinuka, kanisa la Kristo likaendelee kupiga hatua. Maana Biblia inasema alivyopaa juu Kristo aliteka mateka na kumwaga vipawa kwa wanadamu. Na mimi niseme jambo hili mpendwa mwana wa Mungu, kwamba yeyote anaweza akapokea neema ya karama na huduma hizi, yeyote. Lakini jambo la kwanza ni muhimu sana kila mtu akawa na mahusiano na Kristo. Kama unataka kupokea huduma hii, kama unataka kupokea karama hizi, kwanza ni lazima uwe na mahusiano na Bwana wetu Yesu Kristo. Na mimi ningependa kuanzia hapo. Kama kuna mtu anatamani huduma hizi, jambo la kwanza ningependa kwenda kukupatanisha na msalaba. Kama unatamani kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ningependa kukupatanisha na msalaba, alafu baadaye niende nikaombe kwa ajili ya huduma na karama hizi za kiongozi katika kanisa la Kristo. Kwa hiyo wewe ambaye unatamani kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, au kwa namna moja au nyingine ulikuwa umeanguka na unataka kutengeneza na Bwana Yesu, mimi ningependa kwenda kuomba kwa ajili yako. Hebu sema, e Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, ninaomba unihurumie. Futa jina langu Kwenye kitabu cha hukumu. Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Ee Bwana Yesu, nimekutenda dhambi wewe peke yako, nikastahili hukumu yako. Lakini asubuhi ya leo ninaomba unitakase, ninaomba unioshe kwa damu yako mwana-kondoo, katika roho yangu, katika nafsi yangu na katika mwili wangu, katika jina la Yesu. Amen. Hebu tulia nikamshukuru Mungu kwa ajili yako, lakini pia baadaye nitaenda kuomba kwa ajili yako ambao unatamani kupokea neema ya karama hizi na huduma hizi. Baba yangu na Mungu wangu, utukuzwe Mungu wetu na Baba yetu kwa ajili ya mtoto wako huyu ambaye ametubu. Mbinguni huwa kuna furaha kubwa sana kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja anapotubu. Na umekuwa Mungu mwema kwa ajili ya mtoto wako huyu ambaye umesema naye asubuhi ya leo na hata ameweza kukubali kutubu. Na mimi namkabidhi mikononi mwako, ninatangaza neema ya kusamehewa dhambi mtoto wako huyu, nikimsafisha kwa damu yako mwana-kondoo Yesu Kristo aliyobeba dhambi zetu pale msalabani. Lakini nikiendelea kumuinua mikononi mwako Baba, nikimwombea neema ya kuendelea kupiga hatua, neema ya kustahimili, neema ya kuendelea kusimama imara katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Roho Mtakatifu, ninamwombea neema mjoli wako, ukampe nguvu mpya tena, ukampe neema mpya tena, ukampe nguvu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba yangu, ninaomba ukampe nguvu kwa upya katika jina la Yesu Kristo, na neema yako Mungu ikapate kumuatamia. Roho Mtakatifu, ninakushukuru sana. Ninamkabidhi mtoto wako huyu ambaye amekuwa dhaifu, amekuwa ni mgonjwa, amekuwa akijisikia vibaya. Baba yangu na Mungu wangu, ninamponya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninaponya kila udhaifu ndani yake kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninaachilia nguvu yako ya uponyaji Baba ikapate kumwatamia kwa namna ya kipekee katika jina la Yesu. Ninatamka uponyaji Bwana juu ya mama huyu, natamka uponyaji juu ya baba huyu kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, nikiharibu kila nguvu za giza katika mwili wake zinazomsababishia udhaifu wa namna yoyote ile kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninaharibu Bwana. Lakini pia Baba yangu na Mungu wangu, ninakuja mikononi mwako nikiomba rehema zako juma hili tena jipya ambalo Mungu tunaenda kukutumikia katika mwezi huu wa pili. Baba yangu na Mungu wangu, ninaomba nguvu mpya tena ikatembee nasi. Ninaomba nguvu mpya tena ikatembee na mjole wako huyu. Naomba nguvu mpya tena Baba ikatamalaki katikati yetu kwa namna ya ajabu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Roho Mtakatifu, ninakuomba ukapate kutusaidia na nguvu yako Baba ikapate kutufunika kwa namna ya kipekee. Ninamkabidhi mtoto wako huyu katika majukumu yake Jumatatu ya leo, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Baba yangu, ninamuinua mikononi mwako, ninaomba Baba ukamshindie. Mshindie katika kila kikwazo kilicho mbele yake. Mshindie Mungu katika kila jambo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu mwenye nguvu, ninaomba ukapate kuonekana. Baba yangu, ninaomba ukaonekane juu ya maisha yake. Nami namweka mikononi mwako Baba, nikiomba Mungu kustawi kwa biashara yake, nikiomba kustawi kwa ajili ya mahusiano yake, nikiomba kustawi katika jina la Yesu. Nguvu yako Baba ikapate kutushika na kutufadhili. Pokea sifa, heshima na utukufu Mungu wangu, kwa kuwa wewe ni mwema, kwa maana fadhili zako ni za milele. Ubarikiwe Mungu na kutukuzwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Mpendwa mwana wa Mungu, Mungu wangu aliye hai akubariki. Una ushuhuda wote Bwana ametenda juu yako, naomba usiache kutupigia simu na kutujulisha hayo matendo makuu ya Mungu. 0758 443873, 0758 443873. Mungu aliye hai akubariki.